DMK TV, a lifestyle experience.
Hello my good people, I hope mnaendelea poa. This is Dmk Favoured TV. Just want to welcome you all. Karibuni sana. Make sure as we continue watching this video, make sure you subscribe to this YouTube channel so that you will be able to get all that is happening on this channel. Karibuni sana and I love you guys. First of all, I'm here to talk about the story that has been trending of this woman or lady ambaye anaitwa Millicent Waithera Maina. And hii story imeweza kuguza watu wengi sana, imeweza kuguza Wakenya wengi kwa kijumla yani. Ni story ambayo iko na machozi kabisa, kwa sababu ukiangalia kiundani you will see that this lady amekuwa akipitia mambo magumu. Let me just say hiyo familia ya huyu mwanamke imekuwa na machozi sana, yeye mwenyewe sana sana akiwa na watoto wake. Ni familia ambayo imekuwa na machozi, imekuwa na challenges nyingi pale for the last, let me just say for the last 4 years. Na for sure tumeona mtoto wake akifanya kazi ngumu sana, mtoto wa kijana 11 years amekuwa akifanya kazi ngumu sana ya kumshughulikia mama yake, na pia unaona pia mtoto anaenda mpaka shule pale wakiwa na sibling wake pale, na nobody has been there for these people, for these kids, for this woman. Hakuna mwenye amekuwa pale kuweza kushirikiana pamoja na wao kwa huu muda wote ambao wamekuwa wakipitia hizi challenges zote. But Mungu ni mwaminifu na Mungu ni wa maana na ni Mungu ni mkuu kabisa, because anakujanga kwa wakati wake, na Mungu huwa achelewi, na akiahidi atakuja lazima atakuja. Ndiposa tumeona amekuja kwa wakati wake, akatumia mtu wake ambaye alimwamulia kazi yake, Eric Omondi, akuja afanye hiyo kazi, and we have seen it being done in a humble way. By the way, Eric amefanya kazi kubwa sana since aliingia katika nyumba na mlango ya huyu lady. Tumeona Mungu amefanya makubwa zaidi, Mungu amefungua milango, ametenda mambo makubwa zaidi. Eric Omondi, thank you once more kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kufanya pale. So I just want to say that Millicent Waithera is a strong woman. Is a strong woman. Amekuwa akipigana na hii hali yote, mumekuwa mkisikia ile hali yenye amepitia pale, ugonjwa yenye ako nayo, na naamini ya kwamba yule Mungu mwenye alimponya Hezekia is the same same God that is going to work upon the body of this woman Waithera. Saizi Waithera ako pale hospitalini. Eric Omondi alienda akashughulika and akaweza kumchukua akampeleka hospitalini pale, na tumeona mkono wa Mungu ukifanya kazi. Wakati this lady amefika hospitalini pale, akaanza kushughulikiwa na madaktari. Tumeona kweli Mungu anafanya kazi kwa njia hiyo, kwa sababu akiwa pale nyumbani no one was trying to go near her. Hakuna mwenye alikuwa anajaribu kumkaribia. Jambo lingine, wakati umepata shida, that is exactly when you will know your people, who they are. Hapo ndio utajua watu wenyu na watu wako ni wapi. We have true friends, we have true family, na kuna pia wale ambao wanakuanga tu pale kwa sababu uko sawa. But once kimeumana, you will never see them around you. The reason why I'm saying this is because of the family of Millicent Waithera. I want you to listen very carefully on this. The family of Millicent Waithera, wakati Millicent Waithera alianza kupatana na hiyo hali yenye hako saizi, ama wakati alianza kugonjeka pale, hapo ndipo mambo ilianza kubadilika. Millicent Waithera aligongwa na ugonjwa, ugonjwa ikakaribia kwa mwili wa Waithera, nao marafiki wakakaa mbali ya Waithera, familia ikakaa mbali ya Waithera.
Even those close relatives ambao tunawaita madada zake wengine pale, sijui maanko, sijui nini, wote makuzo wote wakakuwa mbali na Waithera. Wengine hata najua walikuwa they were wishing her to go, wakufe, kwa sababu reason ya mtu kukuacha ukiwa mgonjwa ni kumaanisha nini? Si ni kumaanisha kwamba hakufikiri, hata ukienda hauna hasara, yani hajali. So mi naweza sema some of them were having such a thoughts, ndio sababu alikuwa amemwachilia. Anasema, "Ah, huyu ametusumbua sana, wacha aende kwenye anaenda na hizi maugonjwa zake." But Mungu afanyangi kazi hivyo. Mungu ako na njia yake ya kufanya kazi. Sasa relatives wote walimtoroka, friends wakakaa mbali na yeye. Wale ambao labda walikuwa ni close friends wake waliona sasa hali yake imebadilika, wakaona, "Ah, sasa hakuna lingine hapa." But Mungu alimtumia Eric wakiwa pamoja na kina DJ Bull, pia niliona wakiwa pale walifanya vizuri sana kufika hapo. And DJ Bull, wherever you are, pia unafanya kazi mzuri sana. Naona wakati unafanya kazi yako pale, kuna ile wakati unakuanga nayo pia ya kushukuru Mungu. Kushukuru Mungu nayo sadaka inatolewa, hiyo pesa ya sadaka ndio inakuja inafanya kazi kwa streets. Thank you so much DJ Bull, mahali penye uko, continue with that spirit. So guys, mahali penye shida iko, Millicent Waithera amesafa. Marafiki wa karibu yani wamekaa mbali naye, jamii na jamaa wote hakuna mwenye amekaribia, walimtupilia mbali, mpaka sister zake. Alikuwa anasema ya kwamba anapiga simu lakini hakuna mwenye anachukua, ama hata wakichukua wanakata, hawataki kusikia story na yeye hata kidogo. Saizi Eric amekuja, amechukua hii hatua na mkondo huu wa kuweza kusaidia Millicent Waithera, kwa sababu Eric is a God sent, ametumwa na Mungu afanye hiyo kazi. Wakati amemchukua, kachukua watoto ndo hao wakatengeneza, kushughulikia mambo na shule. Millicent aenda hospitali, ndio hiyo amefika hospitali kushughulikia. Eric Omondi, the same same guy that we are talking about, akachukua hatua ya kutengeneza paybill hii ambayo iko hapa chini. Hii paybill yenye iko hapa chini ni ya kusupport Millicent Waithera Maina. Eric alitengeneza kwa sababu anataka maisha ya Millicent ibadilike, anataka maisha ya watoto wa Millicent isonge mbele, watoto wasome mpaka mahali ambapo panahitajika, kazi wapate, waendelee na kazi zao. Millicent apone, atoke kwenye hospitali, azidi kukaa na watoto wake, maisha isonge pale mbele. Baada ya Eric Omondi kutoa hiyo paybill, Wakenya wakajitokeza kwa wingi kwa sababu ya ile huruma ambao wamekuwa nayo. Thank you so much Kenyans, wherever you are watching from this video. If you have sent any single coin kwa hii till ama hii paybill yenye iko hapa chini, barikiwa kabisa. Ama kama ulituma kwa ile namba yenye ilikuwa imepeanwa pale mbele, ubarikiwe kabisa na Mungu akuzidishie. Usiwahi kosa siku hata moja. Wakenya tumejitolea kwa mpigo kabisa. Wewe ulituma shilingi 10, wewe ulituma shilingi 5, chenye ulikuwa tu nacho ukaweka kwa hiyo namba. You are a blessing to that family. You are a great blessing to that family. You will never lack. Kumsaidia maskini, kumsaidia mhitaji, hiyo ni kumkopesha Mungu. Na Mungu anapokulipa anakulipa maradufu. This lady saizi yako hospitali anaendelea vizuri kupata nafuu. Mungu anaendelea kumpigania, madaktari wanaendelea kufanya kazi yao. Tunaamini ya kwamba madaktari wanapotibu, Mungu naye ataponya. Saizi vile nazungumza, we have some people, some relatives ambao walikuwa wamekataa mambo na this lady wakati amekuwa peke yake pale nyumbani. Saizi Kenyans wamekuja at large, In a very good number wana support this woman kuhakikisha ya kwamba amepata matibabu, apone, atoke hospitali. Eric Omondi ametuambia vizuri sana right now, na najua bado still bado Kenya tunaendelea kusupport. Kwa account kuna 6.4 million that zimeweza kucontributiwa in support of this woman, matibabu yake ya mambo na watoto wake kusoma na pia mambo mengine pale mengi, hata vitu kama biashara, kwa sababu pia huyu mama akipona anafaa kuwa na kabiashara pale ya kuendeleza ama kashughuli ambayo itakuwa inamletea ka income pale pia. So far Kenyans, we have managed to raise 6.4 million and our aim is to get more and higher amount of that amount that has been raised. Tupate kiwango zaidi, get more money kuliko hiyo kiwango imepatikana. Najua kwamba sisi Wakenya tunapendana na sisi ni watu ambao tunajali mwingine. So wakati hii mambo yote imejulikana kwamba imeweza kufanyika pale, pesa imeanza kutolewa, pesa imetolewa, Eric Omondi alichip in. Those relatives that were calling themselves relatives to this lady or that are calling themselves relatives to this lady ambao walimreject, wakamtupilia mbali wakati alikuwa amezidiwa pale, sasa wameanza kukaribia, wameanza kukuja karibu kwa sababu waona shilingi imeanza kuingia, kwa sababu wameona msaada umekuja. Their aim is the money that is being contributed by Kenyans. Sasa ndio wameanza kukuja kumulika na macho yao hapa, eh? Macho kama ya nyani. Where were you when this lady was suffering? Where were you? Mlikuwa wapi? If you are one of the family member or relative wa Millicent Waithera ambayo ulikuwa umemtupilia mbali na saizi umesikia kwamba support imekuja, Millicent Waithera kwa hospitali anatengenezwa, mmeanza kusikia shilingi imeanza kuingia, sasa mmeanza kukaribia. Shame on you. Shame on you. You are not even supposed to be called family relatives wa Millicent. Hamfai hata kidogo. There's no way inaweza kuwa na wahitaji alafu mnakaa mbali na mimi. The moment Mungu ametuma malaika wake wakuja nishughulikie, that's the time mnaanza kunikaribia because things have started coming in a good direction. It is so disgusting kuona ya kwamba a lady who has a vision, ambaye ako na watoto ambao wako pia na vision yao, anarejectiwa, anakuwa neglected na family mpaka to the extent ati mtoto wake 11 year boy, this 11 year boy ndiye anamshughulikia. Mtoto wa miaka 11 anamweka diaper mama yake, na nyinyi marelative mmekalisha pale mili zenyu pale, mnasema wacha wafanye chenye wanafanya. Sasa zile mmeanza kuona mifuko imeanza kuingia kitu na ni matibabu anashughulikiwa, ndio mmeanza kuleta midomo zenyu hapa karibu. The thunder that is going to strike you people, it is still doing press ups. The thunder that is going to strike you, it is still doing press ups. If you know very well that you neglected this lady when she was in need, nyinyi ma relatives mtajua hamjui. Mkae mbali sana. We know your aim. Right now we know your aim. Mlikuwa mbali, sasa mmekaribia kwa sababu mmeanza kuona chenye kinaendelea. We know your aim. But what we know, sisi kama Wakenya, we know how to mind our own business. Kama business yetu ni kusupport, we really support. That's why tumekuja, tunataka this lady apone, apate nafuu, atoke kwenyewe kitanda nyako, arudi kwa nyumba yake akiwa mzima Watoto wake wakiwa na furaha pale, warudi kwa meza moja kufurahia kama kitambo vile ilikuwa nakaa pale kitambo. God is overworking on this lady, and mark my words, Mungu atamtoa kwa hiyo kitanda. Na wale ambao walikuwa wanamwazia mabaya, they will be ashamed. They will be ashamed. Hawatakuwa na mahali pa kuangalia. Ati huyu ni kazini yangu, huyu ni auntie, huyu ni my sister, my sister, my foot. Kama hutaki kumshughulikia wakati anakuhitaji, saa hizi unamuita my sister kwa sababu umeona things have changed. Umeona support imekuja, that's now the time unaanza kusema is my sister. Ati nampenda. Mbona ungempenda wakati alikuwa anakuhitaji? Okay. No problem, but we know God, Mungu alalangi, Mungu alalangi na anafanyaga kazi na wale ambao wanampenda. What I can say is that let's continue supporting this woman. Hata kama ulikuwa umetuma na uko na ingine unataka kutuma tena, hii paybill iko hapa chini, weka kwa hiyo paybill. Weka kwa hiyo paybill, itamfikia Millicent Waithera Maina, itamfikia pale na Mungu atakubariki. Let's continue supporting this woman apone, na Mungu atatutendea mambo makubwa zaidi. I'll be going to visit her by tomorrow. Nitakuwa pale niende kumvisit, nijue anaendelea namna gani, and I know God is going to do wonders upon her life na atazidi kumuonekania kabisa. So guys, kama uko pale and you are watching this video, make sure you subscribe to this YouTube channel, kwa sababu kila time tutakuwa tunawaletea updates ya kila kitu ambacho kinafanyika katika nchi yetu ya Kenya na katika sehemu zingine zote zile. Otherwise, mi nawapenda tu kabisa na God loves you so much. Make sure subscribe to this YouTube channel, like this video, and if you can share, also share this video. Information inaweza kufikia watu wengi pale, and ring the notification bell so that each and every time we upload a new video, you'll be notified. I really appreciate. Thank you so much for following this YouTube channel, for subscribing to this YouTube channel. Nawapenda. Remember, it is Dmk Favoured TV. Asanteni sana.